Mazingira ya uandikishaji kwa ujumla wake, maeneo kadhaa zoezi linaenda vizuri, hamasa ipo juu kiasi fulani, lakini zoezi hili kwa ujumla wake limekumbwa na kasoro nyingi sana. Na hizi kasoro TAMISEMI wana wajibu wa kuweza kufanya marekebisho makubwa ili angalau kujitengenezea mazingira ya kuaminika wakati wa kwenda katika zoezi la uchaguzi tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Kasoro hizi, kanuni ya uchaguzi na miongozo ambayo imetolewa inaelekeza kwamba waandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa watakuwa na wajibu wa kutafuta maeneo ya wazi, maeneo au ya maeneo ya umma ambayo wataweka vituo vyao pale na wananchi watakwenda kujiandikisha pale. Lakini kulingana na mdororo wa wananchi kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha, sasa hivi kinachofanyika kwamba waandikishaji maeneo mengi, nimepata mawasiliano na watu wa kutoka Tabora, nimezungumza na watu wa kutoka Mwanza, nimezungumza na watu wa kutoka maeneo ya Newala vijijini na maeneo mbalimbali katika nchi yetu, kona mbalimbali za nchi, wanalalamika kwamba sasa waandikishaji wanapita katika maeneo mbalimbali, wanakwenda kwenye mikusanyiko ya watu, wanakwenda masokoni, wanakwenda kwenye mabaa, wanawafuata wapiga kura kwenda kuandikisha, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu, kwa sababu kanuni, swala kujiandikisha ni haki ya mtu, lakini haki hiyo hailazimiki kwamba mtu lazima akajiandikishe, lazima akapige kura. Sharti hilo hatujaweza kufikia, isipokuwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa kanuni iliyotolewa kwamba ni haki ya kila Mtanzania aliyefikisha miaka 18 na kuendelea kujiandikisha na kwenda kuchagua viongozi anaowahitaji. Kwa hizi kasoro zinazojitokeza kuanza kuwafuata watu mitaani, kwenda kuwafuata watu katika maeneo ya mkusanyiko, kinachotokea ni nini? Kwamba upo uwezekano mkubwa, na watu ndio wanacholalamika hicho, kwamba wanaokwenda kuandikishwa badala ya kuandikisha wakaazi wa kawaida wa maeneo yale, wanakwenda kuandikisha watu wengine ambao hata ni wapita njia, pengine sio wakaazi wa maeneo yale, na wengine hata sio Watanzania kabisa, kwa sababu uchaguzi huu unawahusu Watanzania, unawahusu Watanganyika kimsingi. Watanganyika kwa sababu ni uchaguzi ambao upo ndani ya Tanganyika, na ni lazima sharti mojawapo, lazima uwe mkaazi wa kawaida katika eneo husika. Sasa unapoanza kuja kupita kwenye soko, maana yake badala ya wewe mwandikishaji kumsaili, kumuuliza maswali mtu ambaye anakuja kujiandikisha kwamba wewe ni nani, unatokea wapi, labda pengine ni mtu wa nani gani, wa nchi gani, taifa wako, wewe unakosa maelezo ya kwenda kuwauliza. Hatimaye kwa sababu unataka namba upate watu wengi, unakwenda kumwandikisha tu yoyote yule bila kujua kwamba huyu ni mtu ambaye ana miaka 18 ama la. Hiyo kasoro ya kwanza. Lakini kasoro ya pili, waandikishaji wanapita sasa hivi kwenye shule hasa za sekondari. Ukienda shule ya sekondari form 1 mpaka form 4, unategemea sehemu kubwa ya wale ambao wanasoma pale ni watu ambao wapo chini ya umri wa miaka 18. Sasa wanakwenda kuandikisha watu ambao wapo chini ya miaka 18 ambao kinyume na sheria, kinyume na kanuni, kinyume na utaratibu. Sasa hili ni jambo ambalo ni tatizo kubwa sana, na mimi binafsi kwa niaba ya chama tunaamini kasoro hizi zisipoweza kurekebishwa, tunatengeneza kitu ambacho kinaweza kuharibu kabisa taswira ya uchaguzi wetu, na tutumie nafasi hii kumuomba waziri ama kumtaka waziri ahakikishe atoe maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi, kwa maana hawa ambao wanahusika na masuala ya uandikishaji waachane na kwenda kuandikisha watu masokoni, waachane na kwenda kuandikisha watoto wa shule, kwa sababu hawa ni watu ambao wapo wanasoma. Kama kuna mtu amefikisha miaka 18, anayo haki ya yeye mwenyewe kwenda kutafuta kituo kiliko akaenda kujiandikisha, tofauti na ile hali ya kwenda kwenye mashule kwenda kuwataka wanafunzi lazima wakajiandikishe, hatimaye kwenda kuharibu uchaguzi bila sababu yote ya msingi.
Nyie kama ACT Wazalendo, baada ya kuziona changamoto hizi, ni jitihada gani ambazo mmezifanya ili kuhakikisha sasa wananchi ambao wamekata tamaa na swala hili la daftari la wapiga kura, daftari la wakazi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, mnafanya njia gani kuhakikisha watu wanajitokeza, kwa sababu lengo la kila chama ni kuweza kushika dola, na nyie naamini moja ya lengo lenu ni kushika dola?
Asante. Zipo jitihada kadhaa ambazo kimsingi tumeshazifanya na bado tunaendelea kuzifanya. Sehemu ya kwanza jitihada ambazo tumezifanya, viongozi wetu wa chama tuliwagawa katika makundi manne. Kuna kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na kiongozi wa chama, kuna kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na makamu mwenyekiti bara, kuna kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na katibu mkuu, na kuna kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na kiongozi mstaafu. Hawa wameizunguka nchi, wameizunguka Tanganyika yote. Kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanyika ni kwenda kuwashawishi wananchi, kwenda kuwashawishi wapiga kura wajitokeze kwenda kujiandikisha. Na kama unavyofahamu, Tanganyika tunayo majimbo 214. Hakuna jimbo hata moja ambalo halijafikiwa na ziara ya ACT Wazalendo kwa uongozi wa kitaifa kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza. Kwa hiyo hii jitihada ya kwanza. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe, tayari katibu mkuu wetu yupo kusini, yupo Ruvuma, Amesafiri toka jana, yupo Ruvuma kwa ajili ya kuendeleza kazi ya kuwashawishi wananchi. Na ninavyozungumza na wewe, naibu katibu mkuu yupo njiani hivi sasa anaelekea Mwanza. Kazi ni kwenda kuhamasisha wananchi, lakini pia ninavyozungumza na wewe, viongozi wetu wengine mbalimbali, naibu katibu wa ngome ya wazee kwa mfano, naye pia anajiandaa anaelekea mkoa wa Kagera. Bado viongozi wamekuwa wakienda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza kutumia hizi siku mbili zilizobakia kwa ajili ya kujiandikisha, waweze kutumia haki zao za kimsingi za kupiga kura kuwachagua viongozi wetu.
Hebu tuangalie falsafa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. 4R zinafanya kazi?